Kama fainali tumeshaingia pale kuchukua kikombe, si ndio? Tunachukua kikombe mwaka huu.
Hamkuwa na hofu na pressure wakati wa penalty?
Hofu na nani bwana? Wala si Waarabu tunavaa misuli bwana.
Na mlisema wakivaa misuli na nyie mnavaa Kamara ambaye amefanya
Tukimkudua hivi unafanya shughuli. Si ndio kazi yake? Ndio kazi yake.
kwenye penalty mzee Dalali
Ni kazi yake kudaka ndio. Kwani mara ya kwanza hii?
mara nyingi anafanya hivi.
Sasa
Kwa hiyo mlitarajia hata waangusha.
unajua atadaka tu.
Ile kauli yako ya kusema tunawapelekea watu warefu.
Wewe hujaona wale uwanjani?
Watu warefu wamekuja.
Wewe kuwaona pale? Basi macho yako wewe kitoto.
Bwana Mzee Dalali, huu moto ambao umeanza nao tutarajie nusu fainali na mtakayekutana naye,
Nusu finali tayari.
yaani mtakapokwenda nusu fainali
Mimi nasema tunataka kikombe bwana, useme nusu finali bwana. Sio nataka kikombe hapa, ndio.
Kikombe mnakitaka, unaamini mnakileta.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuja.
Kuambia lolote mashabiki wa Simba, lakini pia msemaji ambaye aliwahamasisha.
Wawe na mashabiki wa Simba wanajielewa bwana. Kuna yule jamaa aliingia uwanjani ufikiri nani yule? Sio tunamjua yule.
Shabiki wa Simba? Shabiki wa Simba?
Si jamaa. Anataka kutuharibia kazi.
Hakuna, sio familia yule.
Ni jamaa? Kumbe sasa
Amna, alikuwa anakwenda kumpiga goalkeeper kule. Alafu tufungiwe.
anapoteza muda. Kumbe alikuwa sawa kwenu eh?
Sio kwetu yule.
kwa kimemkuta kile nilichosema kwamba yote atakayetia mkono.
Sasa sijui yuko tena.
Mzee Dalali, kiwango cha Dese Mukwala unakizungumziaje?
Timu yote nzuri bwana. Timu yote nzuri. Hata bali ni Ateba ndio kuingia bwana. Ingekuwaje nafikiri?
Shukrani.
Asante sana.
Ile mwaka robo ndio imeishia.
Makalobo yuko wapi?
Kwa maana Yanga Africans walikuwa
Sisi tuko nusu tena sasa. Tunatumia makalobo tena. Sisi tuko nusu. Sasa makalobo ya nini? Mimi niko kwenye gari bwana.
tuzungumzie kiwango cha Musa Pimpin Kamara.
Bwana nyinyi si mnawajua wachezaji wale nikasikia ndio wao wanacheza. Timu nzuri. Nimeshasema Simba na timu nzuri sana. Ndio hiyo.
Dakika 90 zilimalizika mabao 2-0. Baada mawili kwa bila, maana kikanuni 2-2. Kikanuni Simba Sports Club mkaenda penalti. Ulikuwa kwenye hali gani? Baada kusikia kuna Simba penalti.
Kwanza namwamini kipa wangu na wafungaji na waamini. Inatosha jamaa yangu, mimi nina furaha sana leo.
Nikushukuru sana.